Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
Ya Mondi.
Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa. Kutokana na changamoto zote alizozipata Harmonize toka ametoka ile lebo ile iliyotoka kule mwanzoni mpaka ameanzisha Konde Gang mpaka sasa hivi kasimama, jamaa nampa big up.
Harmonize.
Changamoto nyingi, fitina nyingi kafanyiwa ili apotezwe, anatafutiwa timu za watu wa kila aina kwa nguvu za media ili wampoteze, lakini dogo kasimama yeye na kazi yake na Mungu wake mpaka sasa hivi unaisikia Konde Gang anasimama mpaka anaenda Marekani anapiga show, sio kitu cha kimchezo. Amesimama kwenye gemu mpaka sasa hivi. Kwanza nyimbo anazoziimba baba sasa hivi zinabamba, kwamba yule mtoto anajua. Yani kitu kimoja nilichokuwa nakisema, mbali na changamoto fitina alizofanyiwa kufanya nini, yule sio kiloporopo. Dogo mtulivu, anatuliza akili, wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe, lakini vile unajua mtu akiwa anapiga makelele alafu umekaa kimya, yani unajua unampoteza vibaya mno. Yani mtu ni mkorofi, anakuchokonoa apate sababu ili wakutandika udondoke. Alafu jamaa anavyochokonyolewa katulia, ajibu afanye nini? Yale mapigo yao anayotaka ajibu, unamwacha mtu kimya. Jamaa unazalilika vibaya mno. Yeye anachoangalia ni kazi. Mziki bampa tu bampa, bampa tu bampa, ngoma juu ya ngoma. Mpaka sasa hivi ngoma zake zote zinaiti. Leo hii yuko nje anatusua huko Marekani. Mtu mwingine anatokea na mimi naenda. Mtu anaenda kule kwa sababu anaona dogo kaenda muda mrefu hajarudi. Niambie msanii gani wa Bongo aliyeenda kule kama Konde Gang toka ameenda bado yuko kule? Mtu anaenda ndio hiyo sasa. Harmonize ujue wewe, Harmonize kaenda kule toka ameanza mpaka sasa hizi bado yupo kule na anaendelea. Wengine wote walioenda, akienda akipiga show kesho kageuka, anaenda wiki moja kageuka, lakini Konde Gang toka mwezi ule uliopita ule yupo bado kule anakichafua, anaenda tu mbele. Sasa mtu unaanza na wewe uende, unaenda yani una force ratiba ambayo haikuwa ni ratiba yako.
Wanaenda kumvurugia Harmonize.
Yani kumvurugia hawezi. Unajua ni sawa na mimi naipenda gari moja hivi Clown kwa sasa hivi. Yani ile chombo ikiiva ikikaa imekutana na tambalale barabarani inachomoka, ni ndo kama Konde Gang alivyo. Yani yeye Harmonize ndo kashawasha indicator, yani hapo ujue mwanangu hiyo chopa hiyo inapaa, hata ufanyeje fit na ngoma inaenda tu. Yani ndo tunachomshukuru kwamba yule jamaa anatulia na management yake alionayo ni nzuri, iko vizuri. Hawamruhusu na hawampi nafasi ya kutaka kujibishana na watu. Umeona kwenye media tunazisikiliza, tunaangalia wanamponda, anafanya nini huyu, sijui kwa hivi kwa hivi, show zake sijui azijaze asifanye nini. Sisi tunachoangalia kama wapenzi ni wa mziki na mziki tunaupenda na tutaendelea kuupenda. Tunachoangalia pene mazuri sifia, pene mabaya lazima uongee. Yule dogo anaweza mziki, anajua na ana watu sasa hivi ambao ni wazuri, wanamsimamia, wanamuonyesha njia nzuri, na ndio maana anaenda. Na yule dogo anafuata njia za kaka yake King Kiba. King Kiba hana maneno, King Kiba hana kujionyesha onyesha, afanye vitu ili aonekane na watu, ili afanye sijui apewe sifa, hivyo vitu hamna. Umeona hicho kitu?
Hata Harmonize hapendi kujibujibu watu.
Hapendi, hana tabia hiyo toka tumemuona yule dogo, hana tabia kumjibu mtu, hana tabia ya kusema abishane na mtu. Anachoangalia yeye ni kazi yake tu iende mbele. Ukiangalia kipindi anamzusia zusia vitu hapa nyuma, mtu mwingine yani ile unapotea kisaikolojia, unapotea. Yule ana watu wanamfanyia counseling nzuri, ana watu wazuri, mameneja alionao ni wazuri, kakaa kasimama, wao wanapiga makelele, mtu anatoa ngoma, wao wanapiga makelele, mtu anatoa ngoma.
Sandakalawe.
Unaiona ile goma mwanangu, hata ukitoka huko, mimi sinywi pombe lakini naweza nikacheza kama nakunywa pombe. Lile goma mwanangu likipiga nalikubali. Hiyo yenyewe amepiga ile remix ile na yule DJ nani ile pale anapiga mapiano ile goma kali.
Yaani mziki wake mimi naupenda kwamba yule dogo anajua sio ndugu yangu, sio mtu wa mkoa wake, lakini namkubali kwa juhudi alizonazo kutokana na nini? Alikotoka nyuma amekutana na changamoto ngapi na bado amesimama.
Miba
Yaani yeye kapita sio miba misumari. Ile misumari ile tunajua ya watu wa zamani ile waliompigilia Yesu ile msalabani. Kapita mle na bado amesimama kwenye njia. Huyo sio mtu, yani sio mtu wa kawaida. Lazima umwangalie kwamba da, huyu kijana huyu yuko vizuri na ana watu pia wazuri wenye akili. Watu wana focus mbele, wanaambia haya makando kando achana nayo, situpite njia hii. Ananyoka na msimamo wake anaendelea kama King Kiba mpaka na mziki wake sasa hivi ulivyotoka albamu kaitoa ni mzuri. Yule jamaa toka ameanza mpaka sasa hivi King Kiba ni mzuri na ndio tunamjua. Wengine tunasema huyu, mimi nilikuwa nazungumzia huyu kaka mtu. Yaani kule kumlipisha kufanya nini ni mambo ya kimikataba.
milioni 600.
Mambo ya kimikataba walikubaliana sawa, lakini wewe kama wewe leo hii mimi naweza nikasema Diamond atajisifu vipi kwamba mimi niliinua kipaji cha huyu mtoto? Umenielewa? Yaani wewe ndio umemnyenyua mdogo wako umemweka pale, utajisifu vipi wakati alishakulipa? Maanake thamani ulizozitumia wewe nyuma kumlea alishakurudishia. Kwa hiyo huna sifa kusema ni mimi nilio mtoa hapa chini nimemnyenyua. Yule kajinyenyua yeye. Yaani wewe Konde Gang mimi sasa hivi kwa sababu alishalipa gharama zile alizodaiwa, alizolelewa pale, kufundishwa, kama ni mziki kafundishwa, kuelekezwa mbinu kufanya nini kafundishwa pale, yule alishalipa. Kwa hiyo ni sana mtoto anasomeshwa na mzazi wake. Yule waseme mtu atoke huko aseme mimi nimemsomesha huyu, yule ni mzazi wake kamsomesha. Umeona? Sasa amekuwa yule pale kapambana kwenye changamoto zake hizo, kanyenyuka, kalipa mpaka sasa hivi kasimama peke yake. Yule yule nisema kitu kimoja, yule kajikuza yeye kwenye muziki, hajakuzwa na mtu, kajikuza yeye kama yeye Harmonize, na akasimama yeye kama yeye.
Harmonize.
Mwenyezi Mungu kawasha taa, dogo kanyenyua, na amepewa watu wazuri na vijana wenzake ambao anawaamini wanafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa hizi fitina fitina zipo duniani. Kama Yesu tu alikuwepo, sisi tunaamini wa Kristo, Yesu alikuwepo, bado alikuwa na watu wasiomwamini na fitina kibao mpaka wakamgeuka, na watu walikuwa nao. Hiyo kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo dogo alipopita changamoto hizi, milima mabonde kupo, lazima upite, ila ni kuangalia we focus yako ni ipi, na atatusua tu dogo aendelee kutulia hivyo hivyo, maisha yake atazidi kuwa yanang'aa kama sasa hivi anavyotuonyesha taa. Na yule anatoa fundisho hata kwa wengine wanaokuja wadogo chini kwamba kwenye muziki kuna changamoto kama hizi. Yule mtu ambaye unamtegemea anaweza kukunyenyua, afu baadaye ndio anayekuja kukuporomosha. Hasa kuna vitu ambavyo Harmonize anawafundisha pia watu ambao wako chini yake na ambao wako chini ya watu wengine kwamba kuna mtu anakunyenyua au mimi nakunyenyua, ipo siku na kuchoka na kuacha. Je, unaweza ukajistendia? Msanii mzuri ni yule ambaye mimi nasema huyu Harmonize ni mzuri kwa sababu ameachwa afu kajisimamisha mwenyewe, kasimama na anazidi kupasua anga. Unajua kuwa mwamba saizi yule ni mwamba, sio tena kwamba kamsanii yule mwamba, na anavyojiita tembo, yule tembo kweli. Mziki wake unaeleweka, kila kijana anaimba, anauangalia kwamba huyu kijana mwenzetu kweli tumpe support. Nikifungua YouTube mimi namcheki naona jamaa anapambana. Mimi nilikuwa simpendi. Mimi huwa ni mpenzi wa kusikiliza muziki, naangalia nisikilize muziki, Alikiba namsikiliza, Diamond nasikiliza muziki yake, napenda kazi zake anazofanya nazitazama, ili penye makosa ukosoe. Huwezi ukakosoa kitu pasipo kukijua wala kukitazama. Ukitazama ndo nasema hapa sio, huu muziki mzuri, huu sio mzuri. Umeona? Kwa hiyo naangalia Harmonize muziki wake anavyofanya, Alikiba muziki wake anavyofanya, Diamond muziki wake anavyofanya, nyimbo zao zote ninazo kwenye simu zangu mimi. Yaani lazima niangalie wimbo ukitoka, lazima niutizame. Niuangalie ni mzuri kiasi gani, una maudhui ya aina gani, una maadili hauna. Nikiangalia najua huu hauna, huu mzuri. Kwa hiyo Alikiba ni mfalme wa muziki Tanzania. Umenielewa? Anajua kuimba. Alikiba anajua kuimba tu. Makuzi yangu mimi nimemjua Alikiba anajua kuimba. Diamond kaja baadaye. Hiyo ni changamoto ambayo tupo. Unaweza ukawahi kuja mjini wewe una miaka 100 hapa mjini, lakini mwenzako anakuja wiki moja anatusua na mandinga na nyumba, unasema mimi nimewahi mjini. Hasa umekuja mjini kitambo, long time, unasema boni ya hia una nini? Ni sawa na hakuna.
Hilo ndio iko hivyo, hiyo zali ndo kama Sanda Kalewe, amina. Kwa hiyo mwenye kupata apate. Unaweza ukawa na mziki mzuri afu usitusue. Unaweza ukawa na mziki wa makando makando kama wenzangu wanavyosema, watu wanatusua, ndo kama hivyo. Umeona?
Unaweza ukawahi mjini alafu kakosa.
Unaweza ukawahi, yani kuwahi sio kuchukua na kuwahi sio kupata. Unaweza ukawahi na usiuze. Mwenzako anakuja saa 10 ndo anauza, anaondoka na mali. Umeona? Kwa hiyo kuwahi sio kupata. Ndio jinsi ilivyo. Watu wakina King Kiba wamewahi kwenye mziki, tumeanza kuwajua kwenye Bongo Flava ndo walioinogesha na wakina Mr Blue wale, huyo nani ambaye yupo Dully Sykes. Dully Sykes unakumbuka alikuwa anatamba. Sasa hivi wako wapi?
Shazeeka.
Washazeeka, ndio maana anaangalia wadogo zake basi wana, ila mwenzake bado anakomaa. Hivi kuna mwanamuziki mkongwe kwangu mimi ninavyomuona Alikiba, ambaye anafanana na level ya Alikiba, ni mkongwe mpaka sasa hivi anapambana, amesimama kwenye level ile ya Alikiba. Hamna, alianza nao pale ndo kama Dully Sykes au kipindi chao wakina Mr Blue na wakina nani King Kiba, wako wapi? Hawapo. Amebaki King Kiba ndo anatamba. Huyu ndio maana sasa yule ni legend, ni king. Akisema king ni king kweli. Na kwa sababu kazi yake tunaiona, anapambana na watu hivi. Unajua watu, ili ujue wewe uko juu, angalia watu wanaokubeba ni watu aina gani, wana nguvu kiasi gani. Wale mameneja wanaowabeba nani, mfano huyu mwenzetu anayetusua, ndio yani kitu anachokifanya ni cha pesa, analenga. Unajua msanii yule ni msanii, anajua kulenga, anacheza na nyakati, na nyakati anaotea, akiotea imo, akiotea imo. Umeona? Sasa sema mimi ndugu yangu huyu nampenda, kazi yake naipenda, lakini masifa mengi.
Mondi.
Mondi anajiita mnyama, Mondi huyo mnyama. Sasa hivi si ndo tunamjua mnyama, ila mimi nasema anajiita. Mimi mnyama nilikuwa namjua Afande Sele ndo mnyama. Sasa utajiita mnyama ndo huna kitu sasa hivi. Nani atakusikia? Umeona hata mtu utajiita tembo, tembo huna kitu. Ni sawa, yani makeke ya tembo huna. Ndio maana yule Simba wa Morogoro hana hiyo cha kujisifia kwamba mimi Simba. Mwenzake Simba kwenye media kila kukicha anasikika. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Huyu King ndo kama hivyo alivyo. Anapambana, ndo anakuja moto sasa hivi na melodi zake zile unazipata nzuri, mziki wenye adabu, wenye heshima, unakaa na familia unasikiliza, hata bibi akikaa hapo, mama unakaa naye hapo unasikiliza. Ila ndugu yangu mimi yuko kwenye ujana, na sisi siwezi nikasema mimi namponda huyu Diamond kwamba nimponde kivipi, kwa sababu naye ana watu wake. Kuna mvuta bangi ana makundi yake, na mvuta sigara makundi yake, mlevi na makundi yake, wewe sio mlevi na una makundi yako. Kwa hiyo yule anafurahisha watu wa kundi lake, na huyu Harmonize naye ana sasa hivi ana makundi yake, na King Kiba ana makundi yake. Kwa kila mtu na kundi lake. Umeona, yule akiimba makando makando ni na nini na watu wake wa makando makando. Huyu na hii sana nyimbo za stara tuimbe na wazazi wapo hapo tunaimba naye fresh. Sasa kwa sababu kila mtu anatachi sehemu anayoigusa. Ila sema ndio hivyo masuala ya nini hivi chokochoko za humu kwenye mitandao. Mara kafanya hiki kafanya hiki, ile ni mbaya. Mwenzako katusua, msapoti aendelee kutusua. Mara sio tunasikia habari mara views wanachezea huko sijui nini, mtu fulani ashuke, nyimbo toka imeenda hata views haipande. Hiyo ndio mbaya. Kwa sababu mpaka unaona, unajua unaweza linalosemwa lipo na kama alipo linakuja, na wanaosema wameona kwamba bana wanachezea akaunti ya dogo, wanachezea akaunti ya jamaa. Hapo watu kwa sababu wana power tayari na wako vizuri, wamejipanga, wana nguvu, huwezi ukashindana naye, ndo wanaenda kule. Watu wanafunga tu hapa pap, wewe unajifanya jeuri, wakifunga unakukuruka, nyimbo yako haipandi. Lakini huyu mwenyewe anayekuja tembo, tembo anakukuruka. Huyo tembo anakukuruka, mbona mimi sitoboi? Mbona hiki namba zisomi? Watu wana bwana wapi? Wanakwambia mtaa wa tatu turuke. Anatuma watu mtaa wa tatu, wanaenda wanashangaa mambo hiyo. Namba za hizi nasoma, akitoa goma tu siku mbili tu mibilio. Umeona? Na ndio maana anazidi kutusua huko, kaenda manje huko tunasema mambele, anatusua anga toka kaondoka mpaka leo. Sijui akirudi hapa sijui atakurudije. Maana ameenda kule kupiga kazi yake na tunaambiwa kazi yake furu. Yaani anapiga kazi hana njaa. Chake kiko mfukoni tayari. Kuna wengine tunaambiwa bwana wanafanya kazi lakini chao bado baada ya nini? Ya kazi. Na sasa hivi ukisikia bwana mwingine kaenda kapiga kazi, yani kashapata tayari, kaiga.
Kwa hiyo dogo anavyojiita teacher ni teacher kweli, na yeye ameonyesha kitu cha aina yake, ni historia hiyo kaiweka.
Wazungu wanacheza teacher.
Teacher wanacheza mchezo, wewe mpaka ngozi nyeupe umeishawishi anacheza, sio mtani. Yaani ule lazima ujiangalie, huyu bwana huyu sio mwenzetu huyu. Tayari katusua na anaweza mpaka mweupe akuelewe. Yaani amekuelewa kweli kweli, anacheza ngoma zako. Hata kwenye show unamuona anakuja, yuko mambele anakuja. We mzungu, mzungu, mzungu anadharau. Mzungu anadharau, lakini ukimteka wewe mpaka anakuja kwenye show yako, ah, we unaweza. Anajua kabisa huyu kijana huyu ana kitu ambacho mimi sina, na ndio maana anatoa pesa yake anaiweka. Hawezi akaweka pesa pasipokuwa na manufaa. Umeona, siku zote watu wanafuata pene kwamba mimi nitapata, pata nikiweka sipotezi, na kama nimepoteza basi hela yangu itarudi. Ndio watu wanaweka. Kwa dogo endelee kutusua, Mwenyezi Mungu endelee kumbariki na endelee kumsimamia Mungu, amuombe. Na King Kiba ndo kama hivi alivyo, tunaye nyuma, tunamsapoti kama sisi vijana wadogo ambao ameanza mziki tunamjua. Anakuja anaenda, wadogo wanakuja wanalipuka pupu, tayari mabilionea. Sasa hivi haya anabaki na sisi tunasema bwana anatuaibisha. King Kiba vipi anakaa sana kimya? Umeona anatuaibisha. Sasa hivi tunaona kazi yake. Na vijana tusapoti, tununue kazi zake, tuangalie kama ma YouTube. Si unajua ukiingia YouTube tena unasikia miview huko anapata mabilione. Sema ndio hivyo. Yule ajisifu, hata akipata ajisifu. Maskini akipata matako lia, watu wanajua ndio jinsi ilivyo. Utajua mtoto wa maskini ukoje, aliyekulia kwenye utajiri ukoje, kuna utofauti. Aliyezoea kwenye mazingira ya hapa Mboga Saba na mimi niliyotoka huko kijijini nikija hapa leo nikipata nataka nitambe mji mzima wanijue mimi nani. Nimenunua dundo zuri nataka lionekane. Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Sasa kati ya Diamond na Alikiba nani wakuja?
Ah, ndugu yangu wewe. Hapo sasa hapo kimeo. Wewe unajua. Unajua kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.
Bwana, shukrani sana. Jina nani mzee?
Emmanuel Lusekelo Mwakalinga, Kioso Kamba Kisegera.
Sina hata nyimbo moja.
Ya Mondi.
Sina hata nyimbo moja. Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.